Tumeamka na tumekutana na linki yako baada ya muda kidogo, na ni linki ambayo imeshaini watu kweli kweli.
Okay.
Namuona Alikiba hapa ndani, namuona na Vanilla pia hapa ndani. Kazi inaitwa Muda.
Nyama.
Tuambie kuhusiana na hii kazi.
Kikubwa ambacho naweza kusema kuna hiyo kazi, this is mwisho wa mwaka, ni muda ambao tunatakiwa kutuliza akili na kujua vipi tunaweza tukaenjoy, tuka refresh mind.
Ndiyo.
That's why nika target kwenye time hii ya kuwaletea kazi ambayo inaitwa Muda. Ni muda wa kuwa fun, ni muda wa kuenjoy, ni muda wa kuwa na mwenzako, ni muda wa kile kitu ambacho kinawezekana. Yeah.
Mara nyingi sana umekuwa unafanya kolabo na wanafamilia wako, yaani Abdu si mtu, ukiachana na zile kolabo zako nyingi za mwanzoni, baadaye ulipojipata umekuwa unafanya kazi na unamwona Alikiba sana, unaona watu wa Kings Music sana sana sana. Kwa nini umekuwa unatumia hiyo formula?
Wanasema sadaka huanzia nyumbani.
Ndiyo.
Yeah, kwa hiyo najaribu kuboresha kwangu afu tena ndo nitoke nje nijue nitapata vingine vipi ambavyo vikubwa ambavyo vitaweza kuzidi ambavyo nipo navyo ndani.
Kabla ya kuiona hii kolabo, watu wengi walikuwa wanategemea kuiona kolabo yako na Diamond. Last time ile party nini kujiachia vile, watu wakajua ndo tayari basi, lakini tumeona kama uko pale pale. Vipi ile kolabo?
Collabo ipo. Na kila kitu ni muda. Kwa muda ukifika kitawafikia kwenye mikono salama na mtaendelea kutusupport kwa sababu nyinyi wadau ambao mnasupport kwenye hengo tofauti kwenye kazi ambayo tunazozifanya. Kwa nadhani muda bado rasmi haujafikia na kuwaletea kazi.
Ndio.
Kwa nadhani muda ukifika everything itakuwa okay.